Humphrey Omondi Aroko na ufundi kweli kweli. Humphrey Omondi Aroko, nice move. Humphrey! Humphrey Omondi Aroko again. Gen Z Wonder Kid. Zile na kaona space pembeni, akaachia fataki ya chini kwa chini na kumalizia kitu ndani ya kamba zile. Humphrey Omondi Aroko ana confidence kubwa, anajiamini kwa bora kabisa na kuweza kuwapa goli Kariobangi Sharks. Humphrey Katasi ametoa nyavuni, wameshirikiana ubora Fanuel Omire na Wycliffe Amenya. Alizuia kwa kichwa uzuri Zablon Kutela. James Kinyanjui inaletwa ndani kule, wakudumu watadumu tu. Ni Dario Victor Omune Ochami anarudisha mchezoni Wanaingwe. Ana mazoea kuwafunga Kariobangi Sharks, anawafunga tena Kariobangi Sharks kule, wakasalia ball watching tu. Victor Omune Ochami Dario akarejesha mchezoni na kuwafunga tena Kariobangi Sharks. Mazoea yana tabu. Fred Ambani angalau hakutabasamu, lakini amepata goli, lakini matawi ya Hood.
Ulitangulia kwa kufunga lakini haujaweza kuondoka na alama tatu. Labda mechi ya leo utaizungumziaje, coach?
Ni some slight defensive lapse. Ukiona the goal tuna concede, tulipush our lines deep kidogo. Tukikuwa higher then tukidrop maybe hiyo headed ball inge travel a longer distance.
Coach, zungumzia mchezaji ambaye amekuwa na mchezo mzuri Humphrey Aroko kwenye kipindi cha kwanza, na jeraha lake labda na vile ambavyo ameondoka imeweza kuathiri mpango wako wa mchezo wa leo.
To some level imeathiri kwa sababu the ball retention yake na kurelease the two number 10s. Actually tulikuwa na three number 10s kwa kiwanja, but akidrop kurelease the two number 10s ilikuwa very efficient. But tukimtoa now that link up play ikapotea kidogo. Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho unaenda kukifanyia kazi kutokana na mechi ya leo, licha ya kwamba bado ungali unatafuta ushindi wako wa pili msimu wake 2025-26?
I think tactically the boys wame try to do their best. Only to try kupush games zenye tuna lead to try kuzikill, kwa sababu kuna so many games tumekuwa tukilead. So hiyo ni issue ya mentality. Na issue ya mentality si all about training, ni all about each and every time, each and every person kwa group wa understand tuko kwa position fulani, but tuna do our best na tutatoka hapo chini.
Na mechi ambayo umeweza kusawazisha, lakini kizaidi kipindi cha pili umekuwa mzuri leo, mambo yamekwendaje, coach?
Nasema mwanzo ya tuko disappointed na point moja. Pili msee itabidi officiating mazee, sijai ile juu officiating, lakini ikifika place kama hii unapata ni kama mtu na fixed mind. Mi haijanifurahisha leo. Yeah, haijanifurahisha kabisa. Sana sana ule ndio kwa hii side ya right amekuwa mtu wa ajabu, mimi simuelewi, sijui kama alikuwa amekuja na fixed mind yake ama alikuwa amekuja nini, juu hataki kuambiwa makosa yake, yeye ana feel ako right is wrong. Na nasema tumepata point moja, tunashukuru hiyo point moja tumepata, lakini si the best result tulikuwa tunataka.
Coach, zungumzia goli ambalo ulifungwa, safu yako ulinzi kama wachezaji watatu, labda ni concentration ama ni kitu gani ambacho kilifanyika, coach?
Nasema concentration ilikuwa chini kidogo na tunasema si kitu poa kwa ile level tuko, unafaa at least to players wako wakijua concentration lazima ikuwe top kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ni kitu tumeongelea na bado tunafungua na kitu tumeongelea tukiwa tumetrainia, na pia si kitu inafurahisha kama coach. Yeah.
Coach, ni kitu gani labda unaenda kukifanyia kazi zaidi kutokana na matokeo ya leo? Ni mechi ya tatu, bado ulikuwa unatafuta alama tatu, ni kipi ambacho labda mashabiki na zaidi watakuwa wanatarajia kwenye mechi inayokuja kutokana na ambacho umejifunza leo?
Nasema maybe sana sana usafi ya nini ya attacking imekuwa ni saa zingine imekuwa ni imekuwa si vile vile nilikuwa natarajia sana, lakini tunasema kongole kwa Omune pia, at least amefanya kazi yake juu si nilikuwa nakwambia tangu mwanzo yeye huwanga clinical, so the only thing imetuumiza pia, unajua tuko na injuries mingi hapo mbele.
Alafu unapata pia Mune mwenyewe pia tumemfeel, lakini bado unaona alikuwa na pull muscle. Sasa bado angetupatia ile kitu tunataka na yote kutoka kwake, lakini is a good player. Na tutaendelea ku build kutoka kwa Mune juu nimeona tukiendelea ku build kutoka kwake tutapata results. Yeah.